Anayezungumza hapa ni katibu mkuu wa chama cha muziki wa disco Tanzania, Bwana Samuel Semkuruto. Siku ya leo nimefurahi sana kuona wadau chipukizi na wakongwe katika mkutano wetu tulioandaa siku ya leo hapa katika ofisi yetu ya chama cha muziki wa disco karibu na Mercury Bar. Imefurahisha sana, tumechangia mambo mengi na pia kuimarisha chama, na pia tunatoa fursa kwa vijana kujiunga na chama chao. Chama cha muziki wa disco Tanzania kipo kimesajiliwa kwa mujibu wa katiba ya nchi kupitia Baraza la Sanaa la Taifa. Katika mkutano huo tumepanga kuwa tukutane tena tarehe 12 ambapo chama kinaandaa kufuturisha watu wa dini zote mbili, Waislamu na Wakristo, yani Kwaresma na Ramadhani. Kwa hiyo tunakaribisha, tutakuwa na wageni mbalimbali siku hiyo hapa hapa eneo la Mercury Bar Kinondoni Mikumi. Kwa hiyo nyote tunakaribisha. Nimefurahi sana kuona wasanii wa zamani, wadau wa disco kina Popsi kutoka Tanga na wengine pia. Tumekutana na Ome Signa, alikuwa safarini hivi karibuni naye amerudi, na wengineo wengi. Nimefurahi sana kuwaona. Kwa siku hiyo naomba vijana wote au wadau wote wa muziki wa disco Tanzania tujitokeze, tuwe wote pamoja. Tutakuwa na kikao kuanzia saa 8 mchana tujadili mambo yetu. Baada ya hapo, wakati wa kufuturu, tutakuwa na futari. TDMA imeandaa futari ya kuombea marehemu na sisi sote ili kuweza kumwombea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuunganisha pamoja Ramadhani pamoja na Kwaresma. Watu wote tunafunga na kumwomba Mwenyezi Mungu. Nadhani Mwenyezi Mungu atatusaidia katika mipango yetu. Maandalizi ya matayarisho ya siku hiyo ya mkutano tunaanza leo. Kwa hiyo wote tunakaribisha tarehe 12. Asanteni sana.
Tungependa kufahamu katika kikao chenu, katika mambo ambayo mmeyazungumza, labda mmegusia gusia hivi kuhusiana na wasanii na ma DJ kujirasimisha, hasa wale wanachama wa chama cha muziki wa disco Tanzania.
Tumegusia kwa sababu serikali ndio imepanga hivi watu kujisajili Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo tunaomba wasanii wote na wadau wa muziki wa disco Tanzania waweze kufika Baraza la Sanaa la Taifa na kuweza kujisajili. Na pia tunaomba wale wadau wetu wa chama cha muziki wa disco pia wafike kujiunga na chama chetu cha muziki wa disco Tanzania, ili tu kwa pamoja, hata kama umesajiliwa BASATA, tuwe na maamuzi yetu ya kwa pamoja katika chama chetu cha muziki wa disco Tanzania ambacho kwa kifupi tunaita TDMA. Kwa hiyo tunaomba watu wote wajisajili Baraza la Sanaa Taifa na pia wafike kwenye chama chao ambao ni chama cha muziki wa disco Tanzania. Tumepanga mwaka huu, tumepanga mambo mengi ya kufanya. Kuna miradi mbalimbali ya chama ambayo tunaipanga. Kufika ofisi yetu ya TDMA hapa Magomeni karibu na Mercury, uweze kuonyeshwa miradi ambayo tunataka kuiandaa. Tutakuwa na t-shirt, mradi maalum wa t-shirt, tutakuwa na mwenyekiti wa mradi huo. Pia tunatarajia kama tutapata pesa, tutakuwa na mradi wa kukodisha viti pamoja na maturubai. Kwa hiyo karibuni sana, mambo yamepamba moto sasa hivi, mambo TDMA mbele kwa mbele. Asanteni sana wote.
Chama hiki zamani kilikuwa kikifanya mashindano ya muziki wa disco, na kama sikosei, mmeshawahi kufanya mashindano ya wilaya, mkoa, taifa na hatimaye Afrika Mashariki na Kati. Kwa hili mmejipangaje kwa mwaka huu?
Kwa hilo kuhusu mashindano, kuna kamati tuliyoichagua, kamati ya mashindano ambao wapo katika michakato ya kuhakikisha kuwa mashindano hayo ya ngazi ya wilaya, mkoa hadi taifa yanarejea kama ilivyokuwa hapo zamani. Na pia tumeunda kamati ndogo ambayo kuweza kufika Baraza la Sanaa Taifa ili baada ya mashindano ya taifa tuweze kuwa na mashindano ya Afrika Mashariki, ili viongozi hao waweze kuwasiliana na balozi zilizopo hapa nchini na kupata nafasi ya kuweza kufika katika nchi hizo ili tuweze kupata wawakilishi kutoka katika nchi hizo za Afrika Mashariki.
Mimi naitwa Hassan Bago au maarufu MC Cool, ndio majina ambayo yapo mtaani. Mimi naweza nikasema kwamba kwanza nimefurahi sana, nimefurahi, kikao kilikuwa kizuri. Kuna watu wametoka Tanga, kuna watu wametoka Morogoro, kuna wengine wametoka maeneo ya Kibaha. Sasa wote wanapokuja kwenye kikao kama hiki, kikao hatukutegemea kama kingekuwa kizuri namna hii. Vijana wengi wamejitokeza, Sasa yote kwa yote naweza kusema kwamba tumemaliza kikao salama, tumeongea mambo mengi, tumejadiliana vitu vingi, lakini cha msingi kubwa kuliko yote ni tarehe 12 tumekusudia tufanye tukio lingine kubwa, tukio ambalo naweza kusema halijawahi kufanywa na chama cha muziki wa disco Tanzania TDMA. Sasa chini ya uongozi wetu sisi tumeona hebu moja tulifanye kwamba tutafuturisha siku ya tarehe 12, lakini kwanza tutatanguliza dua kwa ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Wapo madansa maarufu, wapo ma DJ maarufu, wapo watu maarufu ambao walikuwa tuko nao, mapromota au viongozi wa zamani wameshatangulia mbele yake, lazima tuwarehemu siku hiyo, alafu tutafuturu kwa pamoja, alafu tutaongea kwa pamoja mengine mengi na mengi ambayo hatukuyaongea leo. Tumesema kwamba tuyaweke mpaka siku ya tarehe 12 tuje tuongee kwa pamoja. Mimi nafikiri yote kwa yote nishukuru wanachama, wadau, wapenzi wa muziki wa disco, vijana, watu wazima, watu wote waliokuja leo kwa wingi wao. Naweza kusema alhamdulillah, yote kwa yote tushukuru kwa pamoja, tuwe kwa wingi siku ya tarehe 12 mwezi wa 3, tuje tusome dua ya pamoja ya kurehemu ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki na kuongea.
Ya, kwa jina naitwa Omi Sydney na ni dansa wa zamani sana ambao kila mtu anafahamu kwamba wale watu wa zamani. Bwana, sisi leo chama chetu kilikuwa kina kikao kikubwa sana. Kikao ni kikubwa sana ambacho wadau wote wale wa dancing walikuwa katika kikao, wadau wote wale ambao ni ma DJs ambao wa Dar es Salaam hapa na nje ya Dar es Salaam walikuwa katika kikao. Kikao chetu kilikuwa ni kizuri sana, tena cha kupendeza sana. Tumejadili mambo mengi sana kupitia watu wetu wao waliokuwepo zamani na ambao waliokuwa kwa wakati huu hawapo, na sisi tunasisi vile tuliokuwepo. Tumejadili kitu kimoja ambacho kimefika mwafaka ambao tukaona kwamba ni lazima katika mwaka huu chungu 20 tarehe 12 mwezi wa 3 tutafuturisha kwa madansa wote wale ambao walikuwepo hapa, kwa jamaa wadau wote ambao wako Dar es Salaam ambao wanapenda muziki na ambao wasiopenda muziki vile vile tunawakaribisha. Magwiji wote wale ambao wako Dar es Salaam hapa na nje ya Dar es Salaam, ma DJs, madancers, tunakaribisheni siku tarehe chungu 20 tarehe 12 mwezi wa 3 tutakuwa tunafuturisha hapa ndani ya Mekiu Park kama kawaida. Napenda kusema asanteni sana na karibuni sana wadau wote wa dancing na ma DJ wote.
Labda watu watapenda kujua, maana Ommy Signal ni jina kubwa sana, lakini haswa jina lako uliolipata kwa baba mzazi, ile unazaliwa tu, uliitwa nani?
Mimi jina la kuzaliwa nimeitwa Sydney.
Signal.
Sydney ndio jina langu la kuzaliwa. Mama yangu kanipa jina la ambalo Malik, ndio maana naitwa Sydney Omi, I mean Omi Sydney, na huku jina la pili ni Malik Kalamu.
Jina langu mimi naitwa Super Popsi. Nashukuru sana kwa kikao cha leo kilichokuwa kimefanyika. Watu walijitokeza wengi, madansa wa zamani walikuwepo na madansa wapya, ma DJ wa underground pia tulikuwa tuko nao. Tunashukuru sana jamani, na ambao hakufika basi kwa kweli kama itakuwa na kitafanyika kikao kingine basi mnaweza mkaja. Ile chengine jamani, mimi niwaambie kwa kweli tulikuwa tumekiongelea leo ni mambo mazuri. Kwanza maendeleo ya chama chetu, alafu kuna kufuturisha. Sasa hivi TDMA jamani wanafuturisha tarehe 22, tarehe 12 itakuwa ni siku ya 22. Madansa wote ambao mko nyumbani, basi siku hiyo mjitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kufanya dua, kuwakumbuka ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki na kuwarehemu, na viongozi wakubwa pia nasikia watakuwepo siku hiyo. Jamani, nawaomba sana ndugu zangu tukaribie wote, asanteni sana, nashukuru sana kwa kikao cha leo kimefanyika vizuri na kimemalizika hivi. Mimi nitakuwepo mpaka siku ya tarehe hiyo ya kufuturisha. Asanteni sana, nashukuru sana, Mungu awabariki sana chama cha Disco Tanzania TDMA.
Michael Jackson wa Tanzania hapa Julius Nyerere Black Texas. Kwanza nitoe pongezi kwa uongozi wa TDMA Taifa na kamati nzima kwa kikao kizuri ambacho siku ya leo tumejadili mambo mengi sana, na kubwa zaidi tulichojadili kwanza tayari ni kurudisha hadhi ya muziki Tanzania, lakini pia kuweza kujadili kurudisha yale mashindano ya zamani ambayo tulikuwa tunayafanya, lakini pia matamasha mbalimbali ambayo natumai tulikuwa tunayafanya zamani au ndio ambayo tulikuwa tunajadili siku ya leo. Nimewafurahia sana, lakini pia Kuanzisha naamini ya kwamba akademia, inamaanisha wale wakongwe ambao sisi sasa hivi tunatakiwa tunatengeneza akademia wale watoto wadogo ambao nao wawe ma DJs, wao nao wawe ma dancers, ili naamini ya kwamba kizazi kisiweze kufanya nini, kupotea. Lakini pia nimefurahi wadau kuweza kutoa maoni yao kwa kusema wazazi wenye watoto wawalete, naamini ya kwamba ndani ya chama cha TDMA ili naamini ya kwamba kujifunza talenti hiyo ya muziki, kwa sababu sasa hivi dancers, DJs inamaanisha ni biashara kubwa. Hatuzungumzii tena burudani, tunazungumzia biashara ambayo natumia leo tujadili viongozi, lakini kubwa zaidi kuna jambo ambalo nilifurahia sana kwa viongozi wa TDMA. Ni jambo ambalo linafanyika tarehe 12, tarehe 12 chungu cha 20, ambapo tutakuwa tunafutulisha kama mnavyojua sasa hivi ni mwezi wa Kwaresma, nani mwezi wa nani mtukufu Ramadhani pamoja na Kwaresma. Kwa hiyo wao uongozi kama uongozi wanataka kutufutulisha. Kufutulisha ile ni kula chakula kwa pamoja, kuonyesha upendo na amani, lakini pia baada ya hapo tuweze kujadili yale mambo ya kuweza kujenga chama chetu cha TDMA kuendelea kufanya kazi vizuri, lakini pia kujiendesha na kufanya kutanua wigo, kwa sababu sasa hivi TDMA wanataka kutafuta vipaji sehemu mbalimbali, na vipaji sasa hivi vinapatikana mikoani, huko mikoani huko viko vipaji vingi huko, sijui hata nchi zetu za jirani kuna watu wengi. Kwa hiyo naamini ya kwamba baada ya kula chakula kwa pamoja tutakwenda sasa kujadili haya mambo makubwa ambayo tunatakiwa tuyafanye. Kwa hiyo mimi kama Michael Jackson Tanzania, kwa kweli zaidi nimefurahi sana. Lakini pia nampa kubwa zaidi mwenyekiti wangu Hassan Bago MC Kulu, yeye binafsi atende kazi, asisikilize maneno, atende kazi, apate katiba TDMA inafanya nini na kanuni zake, kwa sababu kuna watu wengine wanakatizana tamaa, wengine wanakatizana tamaa. Jamani, njooni kwenye kikao saa 4, watu wengine hawajitokezi. Jamani, saa 6 watu wengine hawajitokezi. Jamani, tupata mwaliko serikalini, tupata mwaliko sehemu fulani, watu hawajitokezi. Naomba sisi wote ni wamoja, sisi wote ni wamoja, sisi wote ni TDMA. Kwa hiyo kama sisi wote ni TDMA, naomba tafadhali tunapoalikana, tunapoambizana kuna vikao, basi tayari tujitokeze kwa wingi. Hiki chama sio cha MC Kulu, hiki chama ni cha TDMA. TDMA ni mimi na wewe na wengine. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hilo, mimi niwatakie tu mfungo mwema kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mfungo mwema wa Kwaresma, na Mungu awabariki sana. Ikiwemo leo ni siku yangu ya kuzaliwa, birthday yangu leo. Nazungumzia birthday to you, birthday to birthday to kwa Michael Jackson wa Tanzania na Black Texas Team.